Ya watoto ambao hawajachanjwa surua katika mkoa wetu ni watoto 5403.
Zoezi hilo litajumuisha utoaji wa chanjo kwa watoto wote ambao hawajakamilisha ratiba
ya chanjo.
Kulikuwa na wahisiwa wa ugonjwa wa surua katika halmashauri ya Rorya ambao jumla ya watoto 25 walikuwa na dalili za ugonjwa wa surua. Watoto chini ya miaka 5
walikuwa watano na watoto zaidi ya miaka 5 walikuwa 20.
Miaka 5 zilichukuliwa
na kupelekwa maabara ya taifa kwa ajili ya kupimwa.
Wahisiwa waliokuwa na dalili za ugonjwa wa surua walijitokeza katika vijiji vya Masonga, Ubwere, Uboke
na Kilongwe.
Hivyo naelekeza halmashauri kuchukua
hatua zifuatazo:
Kutoa taarifa kamili, kutoa taarifa katika jamii, wilaya na mkoa juu ya uwepo wa ugonjwa wa surua, kuchukua sampuli na kuzituma maabara ya taifa kwa ajili ya uchunguzi.
Dozi mbili, hizi chanjo za surua na rubela, unakuta amepata dozi moja, au kuna watoto wengine unakuta wamemisi zile dozi. Kwa hiyo tukaona ni fursa nzuri kukutana sisi kama timu za halmashauri na katika sehemu mbalimbali. Ndio maana tuna viongozi wa dini hapa, kwa sababu na wenyewe wana sehemu ya kusemea kwa waumini ambao wanakutana nao juu ya kuwakumbusha umuhimu wa chanjo za kawaida. Tumegundua sababu kubwa ambayo inawafanya watu wengine wasipeleke watoto wao kuchanjwa. Kuna wananchi ambao unakuta wanaishi kwenye maeneo ambayo wanahamahama. Kwa mfano kama kule Rorya kuna maeneo ya mialo na shughuli za uvuvi. Kwa hiyo na vile vile swala la elimu, kuna wananchi wengine bado hawajajua umuhimu wa kukamilisha dozi ya chanjo. Unakuta amempeleka mtoto wake akapata dozi moja, lakini ya pili hajampeleka kwenda kupata. Kwa ndio maana tumeona kuna ulazima wa kuhusisha viongozi wa dini, lakini na viongozi wengine wa jamii na viongozi wa serikali kwa ujumla wetu sote, ili tuweze kutoa elimu hii kwa wananchi wetu ili waweze kufahamu umuhimu wa watoto wao kuchanjwa. Unapomchanja mtoto unamkinga yeye mtoto, lakini na vile unawakinga na watu wengine, kwa sababu yeye akiwa hajachanjwa atafanya sasa aweze kueneza magonjwa yale kwa watoto wengine, lakini akiwa yeye amechanjwa, maana yake atajikinga yeye mwenyewe, lakini watoto wale wengine nao watakuwa wamekingwa.
Katika mimbari zetu kwamba kila mtu anatakiwa achukue tahadhari ya magonjwa, maana magonjwa yanaharibu uchumi. Kama ulikuwa una pesa umeziweka zitakwisha kwa sababu ya ugonjwa. Kwa hivyo tukisikia kwamba kuna NGO zimejitokeza kwa ajili ya kuzuia kuleta chanjo kama hivi, nchi yetu kuna Wizara ya Afya inashughulika kwa ajili ya kuwalinda watu wake, si tunaona wanafanya ni ibada hii. Kwa hili jambo sisi tunalipigia upato kwamba Wizara ya Afya iendelee kufanya hii kazi ili amani iendelee kutawala, kwa sababu nchi ikiwa na watu wagonjwa itakuwa haina maendeleo.
Watoto wamalizie chanjo ni jambo zuri, kwa sababu huenda kuna kitu ambacho serikali imekiona, kuna sehemu kuna mapungufu, na kama tunavyojua kwenye hii chanjo Uviko 19 awali ilionekana kwamba haina, wananchi walikuwa bado wana hofu, lakini baada ya ile awali kupita elimu, wananchi wakawa wanaelekea kwamba wanaendelea kuiamini serikali. Lakini serikali imeamua kuja tena kuhamasisha kutoa elimu hii kwamba watoto wa chanjo wamalizie chanjo.